Ndugu zangu, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo, na karibuni sana katika tafakari ya maandiko matakatifu kwa ajili ya wokovu wetu. Na leo tunaongozwa na Injili kutoka Injili Mtakatifu Marko sura ya 10 mstari wa 32 hadi wa 45. Walikuwako njiani huku wakipanda kwenda Yerusalemu, na Yesu alikuwa akiwatangulia. Wakashangaa nao katika kufuata, wakaogopa. Akawatoa tena wale tenashara, akaanza kuwaambia habari za mambo yatakayompata akisema, Angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe. Watamtia mikononi mwa mataifa, nao watamdhihaki na kumtemea mate na kumpiga mijeledi na kumuua. Na baada ya siku ya tatu atafufuka. Na Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka tufanye lolote tutakalo kuomba. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakamwambia, utujalie sisi kuketi moja mkono wako wa kuume na moja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywa kikombe ninywacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninywacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume au mkono wangu wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekewa tayari. Hata wale 10 waliposikia wakaanza kuwakasirikia Yakobo na Yohane. Yesu akawaita akawaambia, mwajua kuwa wale wanahesabiwa kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu. Bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza wenu atakuwa mtumwa wa wote. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Hilo ndilo neno la Bwana. Ndugu zangu, katika Injili hii tuliisikia, Kristo anatuletea mbele yetu dhana ya utumishi. Kristo anatuwekea mbele yetu dhana ya kutumikiana sisi kwa sisi kwa ajili ya kuanza kuleta maendeleo ya kidunia, lakini pia kupata uzima wa milele. Kumbe dunia ya leo ni tofauti kidogo. Dunia ya leo kila mmoja anapenda kuwa mkubwa, kila mmoja anapenda kutumikiwa, kila mmoja anapenda kutoa amri. Hakuna ambaye anapenda kuwa chini na kutumika kwa ajili ya wengine. Kumbe Kristo kwa mfano wa maisha yake hapa ulimwenguni, na yeye mwenyewe anasema sikuja kutumikiwa bali kutumikia na kutoa fidia maisha yangu ili yawe fidia kwa ajili ya wengi. Kumbe mfano wetu sisi wa Kristo katika maisha yetu ya kila siku ni Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye mwenyewe kwa asili yake alikuwa Mungu, lakini kwa hiari yake aliacha ule umungu wake na utukufu wake na akakubali kuwa mwanadamu kama sisi ili apate kutukomboa. Kumbe sisi tunapomfuata Kristo katika maisha ya utumishi, tutambue kwamba tunafuata kanuni ya kimungu, ambayo kanuni ya kimungu ni kuwatumikia wengi ili wapate wokovu. Kanuni ya kimungu ni kujitoa wewe mwenyewe ili wengine wapate uzima wa milele. Ukubwa anaozungumzia Bwana wetu Yesu Kristo ni wa kuwatumikia wengine na sio kutumikiwa wewe. Kumbe yule anayependa kutumikiwa tu hana nafasi ya kuwasikiliza wengine, hana nafasi ya kuwahudumia wengine, maana moyo wake yeye ameuweka kwa ajili ya yeye kutumikiwa tu. Kumbe Kristo leo anapotuzungumzia dhana hii ya kutumika na kutumikia, tuone kwamba katika ulimwengu huu sisi tuwe chachu ya mabadiliko. Sisi wa Kristo, sisi waamini tuwe chachu ya mabadiliko, tuwe chanzo cha utumishi, utumishi mtakatifu, utumishi wenye uadilifu, ili utupeleke kwenye uzima wa milele. Tutambue kwamba katika kadiri tunavyotumikiana hapa duniani, kadiri tunavyowahudumia watu wenye shida na watu wadogo na watu wanyonge, kama Kristo mwenyewe alivyofanya, kama Kristo mwenyewe alivyotufundisha, hiyo ndiyo maana halisi ya kuwa mkubwa. Kumbe kwa Mungu ni tofauti na kwa wanadamu. Kwa Mungu kuwa mkubwa ni kuwa mtumishi, na kumbe kwa wanadamu kuwa mkubwa ni kutumikiwa. Basi tuelewe fundisho hili ndugu zangu katika Kristo, kwamba tuna wajibu wa kutumikiana sisi kwa sisi. Pale pale ulipo katika nafasi yako, katika familia yako, katika kazi yako, katika majukumu yako na lolote lile linalokuzunguka, utambue kwamba una wajibu wa kuwatumikia wengine ili hatimaye Mungu aweze kukutukuza katika uzima wa milele mbinguni. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo.
Tafakari ya leo imeletwa kwenu nami Shemasi Gonzaga Gonza Haule OSB kutoka Abasia Mtakatifu Maurus Hanga Songea, nikiwa katika Abasia ya Roho Mtakatifu Mvimwa. Tumsifu Yesu Kristo.